ZBC. It was not there. Now it's there. Na inajulikana ndani ya Zanzibar, nje ya Zanzibar, inajulikana nje ya nchi kwamba iko ZBC. Wanaiona watu kwenye television, wanaisikia kwenye radio. Hiyo ni a big achievement. Sasa namna ya kumodernize sasa iwe ZBC ya sasa iliundwa vizuri, ndio kazi kubwa ambayo wewe kama kiongozi umepaswa sasa muifanye kwa kuongozwa na wizara.
Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na uongozi wa Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale wakati ilipowasilisha taarifa za utekelezaji wa mpango kazi wa mwaka 2019-2020 na mpango kazi wa mwaka 2020-2021. Amesema vyombo vya shirika hilo vya redio na televisheni hivi sasa vina wasikilizaji na watazamaji wengi hadi nje ya Tanzania, na kusisitiza umuhimu wa kutafuta zaidi elimu.
Tujitahidi sana tutoe habari vizuri, tuandaeni sasa programs. These are hizi ndio kazi zetu. Sawa, routine work. Nasikia vipindi vizuri vina radio, nasikia wanaandaa vipindi vizuri. Kiswahili kizuri cha Kizanzibar kinani. Zanzibar ndio standard Swahili duniani. Kiswahili cha mjini Unguja ndio Kiswahili safi. Na wengine someni. Yote mkipata PhD kazi zipo. Unakuwa hamwezi kukosa kazi. Someni, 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 someni. Tuna university tatu Zanzibar ilikuwa hazipo.
Mapema waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo amesema katika kipindi cha miaka 10 ya uongozi wa Rais Dr. Shein, wizara hiyo imepata mafanikio makubwa.
Upande wa sekta ya habari, nitaanza na sekta ya habari. Mheshimiwa, rekodi tumevunja kwamba hapajawahi kutokea uwekezaji mkubwa kabisa katika sekta ya habari kama ilivyokuwa imetokezea katika kipindi chako, kifedha, kivifaa na kiuwezo. Tumelivuka lengo la average stay kwa mtalii kila anapokuja Zanzibar. Hapo mwanzo average stay ilikuwa kati ya siku 2.5 mpaka siku 3. Tumevunja rekodi, sasa hivi average stay ni kati ya siku 5 mpaka siku 6 kwa miaka hii mitatu mfululizo katika eneo la mambo ya kale, ambapo tumeweza kuibua miradi kadhaa mikubwa katika mambo ya kale.
Kwa upande wake, mshauri wa waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Maalim Abdallah Mwinyi Khamis amesema viongozi, watendaji na wafanyakazi wa wizara hiyo wanajivunia utendaji bora wa Rais Dr. Shein, jambo ambalo limesababisha sekta zote zilizomo ndani ya wizara hiyo kupiga hatua kubwa ya maendeleo.
Kwenda kufanya kazi, hatuendi kufanya kazi kwa oga, rais katutuma. Wallahi hatuendi hivyo. Tunakwenda kufanya kazi na tunahakikisha kama tunazijibu na tunazifanya ndivyo, kwa sababu tulioambiwa ndilo kweli litatimia tukilifanya. Ndio tunafanya hivyo, na sisi yetu mengi tumefanya hivyo. Mheshimiwa, gazeti limeimprove tremendously kwa mabaraza hapa tu, na mnavyokuwa tukisema na tukiambiwa tufanya nini. Radio wonderful, TV kila kitu.
Nao viongozi wa wizara hiyo wakatoa pongezi kwa Rais Dr. Shein kwa maelekezo yake anayoyatoa kwao, hatua ambayo imewasaidia kupiga hatua zaidi ya maendeleo katika kazi zao kwa ufanisi mkubwa. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.